Oh, ZEFASO wewe. ZEFASO.
Oh, nisikilize basi.
Ah, sorry. Usabe kusikiza hela yangu anigea lini?
Mimi hela yako nitakupa ndugu yangu. Najua umeshaniazima kabisa nimekuona.
Oa, unajua unachukulia mazoea ujue wewe.
Mwanangu mimi nakupa hela yako. Hebu nisikilize basi naomba.
Oa, ZEFASO umenisahau mwanangu.
Hapana, nakujua.
Umenisahau?
Nakujua.
Ah, nipe changu.
Nakupa ndugu yangu, lakini hapa sasa hivi sina.
Una vipi wewe umeniahidi nini kwani wewe?
Niachie basi tuongee vizuri. Niachie tuongee vizuri. Wewe ni mwanangu, niachie, niachie.
Unazingua ujue.
Niachie basi. Wewe kamanda wangu nakuaminia, niachie.
Sema swala kamanda, nipe hela yangu bwana, unafeli bwana. Mambo gani unaniletea bwana?
Mimi hela yako mimi nitakupa. Sawa. Ila tunaomba univumilie.
Side, zile kazi nyumbani umemaliza?
Eh, tayari dada nishamaliza.
Ushamaliza? Aya, naomba usichelewe kurudi.
Oh. Oh, huyu ni dada yako.
Oa, maswala dada usiani wewe silipe hela yangu niondoke mwanangu. Ngomba mpaka sister ananikuta kwenye mazingira kama haya babu wewe kwa sababu zako wewe.
Oh, sikia. Mbona dada yako ni turubo mshangazi?
Oh, unasemaje babu?
Eh?
Unasemaje?
Dada yako ni turubo mshangazi kwa nini?
Oa, wewe mwanangu unaongea vitu gani mbele yangu kama hivyo? Oa wewe ZEFASO. Wewe unaongea vitu gani?
Oh, dada yako turubo mshangazi. Ngoja basi nikaongee nao.
Oh, utazinguana ujue.
Ngoja nikaongee nao.
Yaani mwanangu hela yangu nipe bwana ngosema swala si.
Hela yako mimi nakupa.
Yaani ngose oa mwanangu.
Nisikilize, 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 nisikilize.
Wewe unaambiaje dadangu? Unaambiaje?
Mimi hela yako nakupa. Ngoja nikafuatilie mturubo mshangazi kwanza. Yaani mwanangu na dada turubo mshangazi uniambie.
Kwa hiyo mwanangu unanichukuliaje bwana? Ah, ZEFASO unanichukuliaje?
Ah, mimi nakuchukulia sisi mwanangu, komando.
Allah. Allah.
Dada turubo mshangazi.
Wewe
Samahani. Nimekuona pale na yule kijana, sijui ndio ndugu yako. Kiukweli dadangu umenichanganya sana.
nakuchanganya zege.
Hapana, yani inamaanisha kwamba wewe ni turubo mshangazi.
Wewe, wewe.
Hapana. Hapana, nisamehe, nisamehe.
Mimi tubo mshangazi?
Kidogo dadangu
Kijana, shika adabu yako na adabu ikushike. Sawa?
Sawa.
Sio kila unayemuona ni wa kumdharau dharau. Sema shida yako. Tena ukome kuniita mshangazi Turubo.
Hapana, dadangu mimi nimekuelewa bwana. Naomba tu nikwambie tu ukweli wangu. Unajua wewe kidogo umejaliwa. Sawa, sio sana mimi
Kwa hiyo
nimekupenda.
wewe kupenda. Hivi una haya kweli wewe? Wewe na yule mdogo wangu una tofauti gani? Wewe mbona ni mdogo wangu mara mbili nzima? Na kupeleka wapi wewe mtu mwenyewe mfupi kiasi hicho?
Ah, dada, usiangalie ufupi. Wewe mtu mshangazi, unaweza ukawa unanibeba.
Nitakunasa makofi wewe. Unanijua unanisikia?
Hapana.
Wewe nitakubarasa.
Nisamehe basi.
Wewe mtoto, koma. Kacheza unakochezaga. Pumbavu nini?
Lakini hebu geuka basi kidogo.
Wewe
Ah, nisamehe.
kupa kerebu moja, mshenzi mmoja mdogo mdogo, mpumbavu mdogo mdogo.
Nisamehe, nisamehe, nisamehe. Nisamehe tu mshangazi.
Siitwi hivyo. Siitwi Turbo.
Nimeshakuelewa.
Siitwi Turbo, nina jina langu. Umenielewa?
Ah, Mama Adija. Nje natoka.
Mama Adija mimi. Naomba upite uende. Ulikuwa unaenda huku kule?
Eh?
Ulikuwa unaenda huku kule?
Hivi nilikuwa naenda huku au kule?
Wewe nitakulabua makofi wewe mshenzi wewe.
Ah, nilikuwa naenda huku.
Pita uende mpumbavu wewe. Una haya mwana Isaya, sura imekupalama kajua la kiyama. Pumbavu nini? Ana watoto siku hizi sijui hata mmeumbwaje. Mwana kwenda. Tena narudi huku.
Oho, kama limetoroka milembe vipi kwani?
Kama kawaida.
Ah, unyama kaka.
Vipi harakati?
Ah, fresh mwanangu.
Naona umepoa mtaani kwako.
Ya mwanangu, si unajua mwanangu harakati za mtu mweusi leo sijachomoka mwanangu, si unajua nipo tu mwanangu.
Nakubali. Sema nini?
Eh.
Oh, mwanangu. Mimi kuna mwana namdai hela. Ila kumdai hela sio tatizo. Tatizo mwanangu mimi simuelewi mwanangu. Yaani si anachukulia anakiweza si vipi. Oa, nafika mwezi sasa hivi mwanangu. Unipa hela yangu hataki. Alafu alipokuja kukopa akaja mwanangu analia shida pale fresh. Mimi nimemsaidia kama mwana. Ila dakika za mwisho kunipa hela yangu hataki.
Acha basi.
Sasa mwanangu nimekuja kwako sababu anakushtakia, yeye anakuelekeza kama jeshi langu mwanangu. Tunamfanyaje? Sasa mimi hadi sasa hivi kwenye swala la kumdai sasa ni kiustaarabu nimefika mwisho.
Hebu tulia bwana. Yaani wewe unataka kuniambia ni kwamba yaani kuna mtu yani Unamdai, si ndio maana yake? Yaani umempatia mazingira yako ulikopigika huko umempatia, alafu dakika za mwisho anakuwa anaanza kukuletea mambo, anakuletea anachukulia baridi.
Anachukulia poa, yani kama vile ananiweza yani.
Unasikia mwanangu. Unajua kuna watu wengine mwanangu unajua anakitafuta kifo. Yaani kuna watu wengine anachukulia kaburi, alafu anataka kudumbukia. Sasa walipogusa mwanangu amechokoza moto mwanangu.
Au si mimi ndio maana nimekufuata wewe mwanangu, ndio maana nimekufuata wewe.
Yaani mwanangu amechokoza moto mwanangu. Sasa sikia mwanangu. Tusichukue time, si unajua mazingira hapa maskani ja? Maskani jasi ulikuonekana mazingira jao.
Kama namna gani yani?
Sasa sikia mwanangu.
Oa baba. Yaani mwanangu mimi ndio maana nikasema baba, yaani mtu kumfuata nani nikufuate wewe yani. Yaani ndio maana nikasema nini?
Baba, sikia mwanangu.
Nikufuate wewe.
Yaani nakwambiaje mwanangu askari yangu?
Wewe umeongea pointi.
Yaani jambo la kwako wewe la kwangu mimi mwanangu, mimi leo inaniuma inakuwaje mchizi yani anatuliza kipwinto maskani, alafu wewe mchizi boti unaenda kusaka, alafu unakuja kuna ile kadha mwisho unamletea mazingira, alafu anakuchukulia baridi.
Oa, mimi ndio maana sikupingagi mwanangu.
Yaani mwanangu mimi leo inaniuma mwanangu, nakuta yani mchizi boti katulia maskani katuliza kipwinto, alafu kazi hataki kufanya mwanangu, ofisi hapa masela tunapigika.
Hapo sasa siku anaunga hela kwa wana, pia kurudisha yeye pia hataki yani.
Dakika za mwisho kwanza mwanangu kwanza anafananaje kwanza mwanangu? Hebu nipe kwanza details zake kwanza mwanangu.
Mshikaji tu fulani mshamba mshamba hivi anavaga vaga miguu achomekea chomekea. Sasa usijua kiwana mwanangu. Oh, ananyima kiasi fulani mimi nimemgea. Mshamba tu mmoja mwanangu.
Kwa mwanangu inaniuma sema nini? Kama nilivyokuambia mwanangu. Huwa haipingu mwanangu kama limetoroka milembe mwanangu.
Baridi.
Huwa we kama limetoroka baridi mwanangu.
Baridi. Baridi. Yaani wewe tunasema naye.
Haipingu mwanangu, utasomana mwanangu. One time mwanangu, baridi.
Poa. Ndio maana nikakufuata wewe mwanangu.
Fresh mwanangu.
Kwanza sasa mimi nakuwa naongea mwenyewe, mwenzangu umekaa kimya, unamaanisha nini? Eh?
Hivi kweli mimi nikukataliwa na mwanamke kweli? Eh?
Oh.
Yaani mdada gani mimi namtongoza ananikataa?
Kwa hiyo umeshasahau mimi ni nani sasa hivi unaweza kunihadisia masuala na nilia masuala mademu wako.
Sio wewe ni nani, sio wewe ni nani.
Ehe.
Yaani turubo mshangazi mimi unanikataa kweli? Hata kama ungekuwa unafikiri unakuwa na furaha sasa.
Kwa hiyo nataka sasa na mimi nianze kuja kukulingishia sasa hivi nimekutana na gentleman. Eh? Hataki hata kunitongoza, wewe una ungeenjoy. Umenichoka?
Mimi sijakuchoka lakini turubo mshangazi ananikataa vipi mimi? Yaani mimi ananikataa vipi? Yaani shida ndo najiuliza kwamba anaanzaje kunikataa? Ina maana mimi nina nini? Eh? Mimi nina nini?
Kwa hiyo mimi unanichukuliaje hapa tulipokaa? Mimi mshikaji wako.
Wewe mpenzi wangu sawa.
Kwa hiyo unavyonihadisia masuala ya wewe mshangazi umefanya nini ili nikusaidie nini?
Yaani hebu jaribu tunayo kuangalia katika upande wa pili. Yaani ungekuwa ni wewe unakataliwa, alafu yule ni turubo mshangazi. Wewe unafikiriaje unafikiri?
Yaani Zefaso, mimi nahisi mahusiano yangu mimi na wewe tunapoelekea. Sijui. Yaani niondoke zangu.
Usinikimbie, kwa mpole.
Eh?
Mbona unaogopa?
Ah, wewe umetokea wapi?
Haipaswi kujua mimi nimetokea wapi.
Ah, sawa.
Si unahitaji turubo mshangazi?
Eh?
Si unahitaji turubo mshangazi?
Hapana. Inahitaji.
Sasa mbona unakataa? Mimi nataka nikusaidie.
Ah, lakini wewe mwenyewe si ni turubo mshangazi na basi na wewe. Eh, dadangu.
We? Koma, unajitafutia matatizo. Mimi nahitaji tu nikusaidie. Mengine achana nayo.
Ah, sawa.
Unahitaji msaada? Sawa, nakusaidia.
Eh?
Nitakusaidia. Unaelekea hivi?
Eh?
Si unaenda hivi?
Eh. Nilikuwa naenda huko, nilikuwa naenda.
Side. Side.
Naam.
Side.
Naam. Naam.
Unafanyaje huko?
Ah, nilikuwa nafua hapo.
Aya, mimi natoka.
Sawa.
Nimekuachia mezani, chumbani pale. Naondoka. Nyumba hii. Marafiki ambao waeleweki, sitaki niwakute hapa ndani.
Hamna bwana, mimi nataka marafiki gani bwana dada ambao waeleweki.
Ah, marafiki zako hao.
Sawa basi nimekuelewa.
Sawa. Ndo naenda baadaye.
Ah, unarudi saa ngapi?
Kama nitawahi jioni nitakuja. Kama sitakuja nitakupigia simu.
Kwa mimi nipo leo stock na kwa kimaliza nipo ndani.
Ndio nataka unihakikishie ulichokisema.
Hamna na marafiki gani kwa mimi si nipo tu mwenyewe.
Nitakuja kimya kimya hapa sikupigie simu. Ole wako ukukute.
Sawa.
Haya.
Asija akaniweka sasa. Yaani masaa yote haya mpaka sasa hivi atokee kweli? Umefika?
Ndio niambie.
Jamani, bado umekasirika tu jamani.
Sasa kama umeshindwa kunifuata huko nyumbani na nitie kwa babani nifanya nini?
Mimi naomba unisamehe kwa yale yote niliyokwenda kukosea jamani. Sawa? Ila mimi nina shida.
Yaani baada ya kuona una shida ndo unanitafuta kwamba njoo tuonane. Kipindi hicho unaona sasa umenikosea, unashindwa kunitafuta, ilikuwa inamaanisha nini?
Jamani, si nimekuomba msamaha. Mbona kama mimi nakuwa kama vile
Kwa hiyo lengo lako wewe la kuniita uje uniombe msamaha au kwa sababu una shida?
mimi nimekuja kukuomba msamaha, alafu nina shida pia.
Sema.
Mbona umenuna hivyo jamani mpenzi?
Nakusikiliza. Sasa nilikuwa nimenuna mimi ningekuja kukusikiliza.
Mpenzi wangu. Mimi na shida ya 10,000.
Yaani sasa bado unanichekesha. Wewe kila siku una kazi kuniomba mimi hela. Kila siku una kazi kuniomba mimi hela. Hivi hizo hela mimi natoa machimbo au?
Jamani, mimi si nimekwambia na shida jamani, naomba unisaidie basi. Mbona si hela yenyewe nataka kukwambia masimango.
Sio ya masimango, kwani mara ngapi nakupa hela wewe?
Alafu ujue kama mimi mpenzi wangu mimi na yeye tunaendana. Hata ukiangalia mavazi yetu yanaendana kabisa. Yaani sisi ni kama mapacha. Cha kwanza.
Kwa hiyo
Lakini nashangaa unakuwa kama vile hunielewi. Haya mambo ya shida na mimi na shida tunasaidizana tu. Leo ninacho wewe unacho, unanisaidia. Saidia basi.
hii hela yangu leo sio nakusaidia na kukopesha. Hela yangu unanipa.
Kwa hiyo kweli leo umeamua kunikopesha kweli mpenzi wangu.
Yaani leo nakukopesha hela yangu nakudai.
Basi anyway, sawa, sawa. Wewe nipe hiyo nitakurudishia.
Na mipango yangu hapa ndani bado nikaacha kwenda kutoa hela ya mchezo huko.
Nitakurudishia.
Hela yangu narudishia.
Nakurudishia ndio.
Shika.
Niongeze basi.
Nikuongeze nini hapo mimi baadaye kwenye mchezo nikadaiwe hata kidogo nisiwe nayo.
Sasa ungeniongeza tena ingekuwa vizuri zaidi.
Mimi sikupi.
Ila hapo ndo nakupendeaga mpenzi wangu.
Unanipenda kwa sababu unanichuna.
Hapana, sio kwamba nakuchuna. Yaani unakuwa unanijali ninapokuwa na shida.
Wewe niende zangu.
Nisikilize basi. Baadaye basi naomba tuonane. Sawa. Mbona kama usichangamke jamani? Changamka basi jamani baby. Eh?
Sawa. Niende kwa Mazubeda.
Ah, poa, baadaye basi. Bye.
Wa Side. Wow, mwanetu Side. Wa Side. Wa kausha kausha. Sijali wala nini vunga. Wa Side.
Oa, vipi babu?
Wa vipi?
Kama kawaida mwanangu.
Unyama eh?
Nyama.
Echu mwanetu. Umeona familia hii hapa?
Vipi mwanangu?
Kama gawa.
Unakuja mwanangu unachungulia sister katoka kitambo hapo.
Sisa katoka.
Wewe pesa yako tu.
Mwana sister yako jao kinoma mwanangu anifagilia hata kidogo mwanangu.
Katika wanangu hakubali mmoja hapo. Hakukubali hata kidogo yani.
Nimefanya nini sister mwanangu?
Kwa hiyo sababu nafanyaje sasa?
Yaani unaponiona hapa mguu wa kwako mwanangu. Si umeona hapa kwenyewe hapa kama limetoroka milembe, si unajua yani kuna mazaga mwanangu.
Lizaga. Anaweza mwana waliweza balaa au mleta mshikaji tu.
Wa jeshi naliaminia katika majeshi, katika wanangu. Wewe namba moja fu hapa pate tu mwanangu. Yaani kama limetoroka milembe ile hapa.
Poa. Tusipoteze muda mwanangu. Japo sina jambo yani.
Baridi mwanangu aje baridi mwanangu tuondoke kama vipi.
Mbona kama unaniogopa hujanizoea?
Sasa hujanipa hata taarifa jamani.
Taarifa si ndo nimekuja kukupa.
Ah, sawa.
Inabidi leo kamtongoze Turubo Mshangazi. Agizo hilo.
Kwa leo atanikubalia.
Ndio nishakuagiza.
Ah, sawa. Lakini mbona hata wewe Turubo Mshangazi jamani? Naomba basi nikubalie.
Ujipendi eh?
Najipenda. Ila nilikuangalia kidogo.
We?
Hapana, nisamehe. Nisamehe.
Ile unajua mimi ni nani? Ngoja nikuonyeshe kitu. We.
Ah, nisamehe. Naomba nirudishie basi nguo yangu dadangu. Eh?
Ili uache mazoea. Mimi nakuagiza maagizo, wewe unafanya ndivyo sivyo.
Hapana, nisamehe basi.
Mimi wa nini sasa?
Nisamehe basi. Ile shati langu jamani, naliomba basi. Ile shati gani tena jamani?
Unalitaka eh?
Ah, shati gani dada wewe?
Ili uache mazoea mabaya. Mimi nakupa kazi.
Na nakuomba basi dadangu, naomba usinirudishie shati langu jamani.
Haya.
Hapa sawa.
Umeridhika?
Hapa nimeridhika.
Kuacha kunizoea.
Ah, sawa. Lakini wewe ni Turubo Mshangazi.
Yakoma bado? Mimi nataka nikusaidie.
Ah, nimeshakuelewa.
Unaenda leo kumtongoza, sawa?
Ah, sawa. Yaani kitoka tu hapo naenda kumwambia.
Sasa sawa. Kafanya nilichokwambia.
Ah, tuondoke.
Uende na nani?
Huyo Turubo Mshangazi ataniua. Yaani gia juu kwa juu.
Oh mwanangu, huyu kama tunamchinja shamba.
Yaani mwanangu fanya hiyo mwanangu.
Wewe anakuja.
Anakuja au vipi?
Mwanangu sasa yuko wapi?
Hey.
Sababu na wewe nimekuta unaita jeshi au kunguru mwanangu.
Acha basi. Mchizi mwanangu sasa alikopo nyuma mwanangu.
Achana naye, poa poa, tulia.
Wewe kasalinda vita mwanangu.
Tulia.
Kasalinda vita au vipi?
Tulia, atasikia mshamba anakuja.
Kibegi kaondoka nacho mazaga yapo mule mwanangu unajua. Huwa mwangalie kanakuja, mwangalie kanakuja.
Mshamba tu.
Mchizi mwanangu.
Mshamba tunakuja. Ambaye hajazaga.
Ti ti.
Tulia.
Anakuja. Yule mchizi mwanangu kazingua yule unajua mwanangu kutoka na kibegi kile.
Poa.
Kwa tulia hapo.
Vipi vipi? Vipi kuhusu nini?
Vipi kwa?
Vipi kuhusu nini?
Kwa mwanangu vipi bwana?
Nilikwambia kuna siku nitakuletea wana, alafu na mimi mbaya mwanangu. Oa mshamba mwenyewe huyu hapa huyu.
Poa. Kumbe mwanangu katika vita mwanangu unaletea vipanya mwanangu, vikunguru mwanangu.
Wewe mshamba mmoja tu afikiri mtu wa maana.
Mimi nikajua jitu hilo mwanangu linatisha, kumbe mwanangu mrembo tu.
Oa. Haya. Toa vya wana.
Mwanangu wewe nikwambia ila nakupa. Kwani una shida gani mwanangu? Mbona kuna shida kunielewa?
Na swala gani vipi wangu ile namna gani sasa hivi? Ile namna gani?
Wewe nimekwambia nivumilie nakupa hela yako bwana.
Wewe shida yako anachukua niweza mwanangu. Ongea na mwanangu. Mimi nimemleta mwanangu hapa, ongea na mimi siongei chochote.
Unasikia mchizi? Huwa mchizi anakudai akudai.
Anandai.
Leo siku ya ngapi hujamlipa hela yake? Afu unachukulia baridi nini, unatembea mtaani unajitamba nini mwanangu? Unachukulia baridi au vipi?
Sikia mwanangu.
Mwanangu
Tusiongee sana.
Unasikia mwanangu? Sasa sikia. Sikia nikwambie kitu kimoja. Sisi tukapiga hapa tukaua dakika za mwisho mwingine jela, mwingine ndo kama hivyo kashanyoka hapo chini. Sasa sikia. Hela unayo una?
mimi hela sina.
Hela una. Vua shati.
Sasa navua.
Changamka, vua shati. Nikwambia vua shati, vua shati.
Oa unamwambia changamke vipi mshamba mama?
Vua shati.
Oa vipi vipi? Eh? Oa.
Bwana samahani. Unajua mimi nakufuatafuata sio kwamba labda nimekosa wanawake wengine, hapana.
Kwa nini unataka nini?
Mimi dadangu nakupenda tu kiukweli kabisa, nikwambie tu ukweli wangu.
Sasa nikwambieje? Unisikie au uelewi?
Dada, yani mimi nakuelewa na ninakusikia. Ila sema mimi bwana unanichanganya na kuelewa.
Kumbe.
Mimi natokea yani kukupenda tu kabisa.
Yaani wewe kijana sijui hata nisemeje. Wewe unataka mimi nikwambieje labda kwa mfano? Eh? Nilikujibu nini na sasa unarudia tena nini?
Sawa, lakini mimi nakwambia kutoka moyoni kwamba mimi nakupenda. Alafu yani mwenzio hapo unakuwa unanichanganya kweli yani.
Wewe. Juzi nilikwambia na leo tena narudia tena. Hivyo una nini lakini wewe kijana? Eh?
Sio hivyo basi dadangu. Mimi hata hela nitakupa, nina hela hapa.
Nini?
Nina hela hapa ndani nikupe basi hata hela. Huwezi kunielewa basi. Nikupe hata hela basi uniweze kunielewa.
Sikia nikwambie. Hiyo hela yako naomba baki nayo. Sawa.
Ila naona kama vile upo serious sana. Upo serious katika hili.
Mimi niko serious. Yaani kama ukiniambia kwamba yani mimi niko serious hapa, yani si nikwambie. Hata sasa hivi tunaweza tukaondoka sawa. Mimi niko serious.
Katika hili kwa kuwa upo serious. Naomba unisikie kwa makini.
Sawa.
Naomba iwe siri. Sina shida hela yako. Mimi mwenyewe nina hela, ninajiweza. Sawa.
Ah, yani mimi hautakaa uone nimwambia mtu.
Nishakwambia sina shida hiyo hela yako, hela yako baki nayo. Mimi mwenyewe ninajiweza. Shida ndogo ndogo hizi sina. Ila kwa kuwa upo serious, naomba iwe siri hapa mtaani kote. Sitaki jambo lijulikane. Tumeelewana?
Mimi nimeshakuelewa.
Itakuwa siri kati yangu mimi na wewe.
Na wewe.
Sawa.
Mimi na wewe.
Eh.
Mimi nimekuelewa.
Allah. Naomba tuende.
Allah. Twenda nyumbani.
Twende nyumbani, hela yako baki nayo. Sishakwambia hela yako baki nayo.
Au hela nitafute mtu twende lodge.
Ah. Twende nyumbani kwangu.
Eh?
Twende.
Ni wapi sasa nyumbani?
Twende.
Ni huku?
Mm.
Sawa. Au tangulia kidogo saa mbele asije akaniona watu.
Wewe nakuaje mwanangu mimi kukupa mpukote kule jitu mwanangu, afu dakika za mwisho mwanangu kama limetoroka milembe, afu kweli mwanangu umetoroka milembe umekimbia. Afu umekimbia na zaga mwanangu kibegi kile. Aso mwana alipofika pale mwanangu mazingira pale. Jamaa sio alipanga kutuua mwanangu ule. Mimi shangaa tu mwanangu sielewi. Mara stiki hapa mwili wote mwanangu nauma mwanangu. Yaani ndio hiyo hapo session iliyotokea. Jamaa sio alipanga kutuua yule. Apigwa na vitu hata vieleweki mwanangu.
Du.
Wewe acha tu mwanangu.
Oya.
Vipi bichi boy?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Vipi?
Sema mwanangu katika session iliyoleta jana pale mwanangu mimi sijamaindisha mwanangu.
Session gani hujamaindisha?
Au mwanangu ulipanga kututoa kafara mwanangu. Sasa pigo gani zile mwanangu tunafika pale mwanangu mara pigwa stiki ndo nini sasa mwanangu umenipeleka mtu gani sasa mwanangu ule pale?
Sasa mwanangu fimbo.
Mwili wote unauma huwa.
Pale fimbo umepigwa peke yako.
Hata kama mwanangu wewe mwili wote mwanangu unapigwa na vitu hata vieleweki mwanangu. Yaani mwanangu ufiche mwanangu.
Mimi mwenyewe sielewi mwanangu. Tumekaa wote fimbo tumepigwa wote.
Ngoja kwanza, mbona mimi sielewi? Kwani jana ilikuwaje?
Hebu mwambie mwanangu, mwambie.
Huyu naye atulie kimya. Angetaka kujua jana angekuja maskani akiona kinachoendelea na jana ilikuwa vipi? Wewe mwanangu wewe usikalaumu mimi. Mimi fimbo wewe fimbo hujapigwa peke yako, fimbo tumepigwa wote. Mwenyewe pale sielewi. Nashangaa tumekaa pale tunamkunja mwana, mifimbo na mara mgongo mara shingo, sielewi mwanangu.
Kwani kwa anapiga yeye mwenyewe au nani?
Mwenyewe vipi sasa
Hatuelewi mwanangu, ashanga tu napigwa tu mwanangu. Yeye mwenyewe anashangaa mwanangu. Yaani napigwa tu mara huku mara huku.
Mwamba apigwe nini mwanangu? Wewe wapi?
Apigwa wala nini mwanangu?
Katulia tu.
Tunapigwa sisi mwanangu sasa nini sasa?
Vipi? Mimi ile yenyewe mwanangu mimi nimemsamehe kusema kweli.
Sasa sikia mwanangu, sasa sikia, achana habari hizo hapo. Sasa sikia mwanangu, mimi inawezekana mimi nipigwe pasipo kuelewa. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Huyu mchizi mwanangu, haiwezekani mwanangu. Huyu inabidi tumfuatilie.
Ah. Wewe una utani eh?
Wewe sikia mwanangu, tumfuatilie mwanangu. Tujue kama mshirikina au namna gani vipi?
Umfuatilia vipi?
Wewe tumfuatilie mwanangu.
Labda mwenyewe asijue.
Kimya kimya na kimya kimya, yani tumfuatilie tu mwanangu.
Hata hivyo.
Mimi nakwambia ni kweli mwanangu, lakini hapa mwanangu kuelekea mwanangu hapa mtaa mwanangu, mimi nitakuja kuhama mwanangu. Mimi naambia ni kweli mwanangu.
sema Sema poleni mwanangu.
Wa mtaa mwanangu mimi nitakuja kuhama mwanangu. Mchizi tufanyaje? Mchizi tumfuatilie. Mwanangu ndo kama hivyo nakwambia vipi? Kama hivyo.
Dada samahani.
Mimi?
Ndio, samahani, njoo mara moja. Samahani, nilikuwa naulizia dukani maeneo haya sijui ni wapi.
Duka hapa, pita hii barabara. Ukikunja kushoto. Kuna nyumba ina bati la kijani, ndio hapo dukani.
Basi sawa, asante. Haya, kuwa na wakati mwema.
Karibu.
Asante.
Hapa ndo nyumbani.
Ah, hapa ndo mtaani.
Mtaani kwetu hapa.
Ah, sawa, twende. Wewe uko wapi? Eh? Uko wapi? Tokea nataka tuongee, tokea nataka tuongee.
Wewe umenifanya nini?
Nimefanya nini? Shida ni nini?
Yaani kila tukitaka tuanze na fail. Kwa nini?
Hauko serious. Chukulia hilo jambo serious, una mapepe.
Sio mapepe. Wewe utakuwa umenifanyia kitu wewe.
Sasa kitu gani? Yaani mimi nikufanyia mambo yaende sawa, afu niambie tena nimekufanyia kitu. Kitu gani hicho? Kama mimi nakuhitaji? Hapana. Nimekufanyia ili jambo lako kamilike. Kuwa serious na unachokifanya.
Kwa unahakikisha kwamba nikiwa serious nitafanikiwa.
Vuta hisia sehemu uliokuwepo. Sawa?
Sasa
Uache kusumbua watu.
Hajaona mtu kweli hapo. Sawa.
Oa, vipi bwana?
Oa. Oa mwanangu, ile issue niliyokuambia unaifuatilia ile. Yule jamaa yule. Oa mwanangu, jamani nimeenda kwao mwanangu. Nimeona anaongea na mdada kapotea mwanangu mbele ya macho yangu namuona kapotea yule sister mwanangu. Oa jamaa sio bure mwanangu.
Wewe unajua mwanangu kama sikuelewi mwanangu, unajua kama sikuelewi mwanangu. Unajua mwanangu sikuelewi. Hebu kwanza niweke sawa kwanza.
Unaelewa kitu gani mwanangu? Oa anapokuambia si jini mwanangu, si mchawi, sielewi mwanangu. Kapotea mbele ya macho yangu mimi namuona naangalia. Kapotea mwanangu mimi naangalia.
Sikia mwanangu. Kwa unataka kuniambia yule pale mchizi mwanangu ana jini mahaba mwanangu.
Oa mimi sielewi jini mahaba, sielewi si nani. Mimi nimeona mwanangu anaongea na sister hapo, sister mwanangu dakika za mwisho. Alafu jamaa ana pressure wala nini mwanangu?
Acha basi.
Yaani mdada kapotea, jamaa yupo kawaida, yani kwamba washazoea yani mwanangu. Mazingira nayokuambia hivyo.
Kwanza sikia mwanangu. Ujue mwanangu mimi katika masuala haya sijui mwanangu binadamu na majini ni vitu viwili tofauti mwanangu.
Mwenye
Afu ujue mwanangu kwanza ujue mwanangu umezingua kinoma. Siku zile mwanangu umenipeleka katika matukio yako mwanangu ujue nimechezea stiki bila kuelewa najua pale. Unajua asikia mwanangu mimi nikuelekeze.
kwa mwanangu na wewe mwanangu atakunikataa au sio?
Mimi mwanangu katika mazingira ya binadamu na majini mimi ni vitu viwili tofauti mwanangu.
Ah, kwa mwanangu askari yangu na wewe atakunikataa mwanangu au sio?
Mimi mwanangu nitengwe. Sio kama nataka kukatae mwanangu.
Sasa kumbe nini mwanangu?
Amna wewe mwanangu, ila sikia mwanangu. Oa, sikia vipi kwani mwanangu? Acha pressure basi. Mbona unatishatisha mwanangu?
Ah, yaani jeshi yangu atakunikataa mwanangu na wewe?
Sikia mwanangu, mimi nikuchane tu kweli mwanangu. Mimi issue za hapo issue za kwako wewe, si kufuatilia majini ya binadamu ni vitu vile tofauti. Wewe sikia mwanangu. Wewe kama vipi mchizi unamdai wewe mwanangu?
Hi?
Wewe fuatilia mwenyewe tu hela yako tu mwanangu. Mimi mwanangu mimi nitoe katika masuala ya hapo. Mimi nitoe tu mwanangu.
Hi? Oh, askari yangu wewe mwanangu na wewe kunguru au sio?
Hamna sio kunguru bora kama kunguru mwanangu ila kupoteza uhai wangu mwanangu mimi najipenda mwanangu, mimi najipenda afu mimi nategemewa mwanangu.
Wewe mwanangu kumbe kwenye matukio nakataana mwanangu.
Matukio kata. Wewe umeona vile vipengele mwanangu kula stick design ile pale mwanangu. Vipi mwanangu unajua kuna tukio unajua mwanangu unajua kupoteza roho mwanangu sio kitu cha kawaida mwanangu. Unajua kufa mwanangu unajua katika tukio la kufa mwanangu. Walitengwa mwanangu nilo hii hapa mwanangu mimi vitu viwili tofauti binadamu na jini mwanangu mimi nakula stick. Ah sio kweli mwanangu. Da. Sema baridi kama mchizi kachukia. Baridi achachukia lakini mwanangu vitu kama
Unajua nimekuita hapa niweze kukupongeza au niweze kushukuru. Asante sana. Yaani siamini kwa jinsi alivyokubali. Yaani alikuwa mlaini. Yaani sijui nikwambieje uweze kuelewa. Bwana umetisha. Yaani umetisha sana. Turbo mshangazi.
Koma.
Ah, sawa, nimeshakuelewa.
Nilikukanya mara ya kwanza kuniita hivyo.
Ah, sawa, asante kwa msaada wako lakini.
Siku nyingine wewe unasikiliza watu.
Unajua sijategemea.
Ndio hivyo. Inabidi uwe unaamini watu.
Yaani sikutegemea kama yule na kunikubalia mimi. Yaani unajua amekuwa mlaini. Yaani pamoja na ukali wake, wewe alikuwa mlaini, yani kila kitu nikikwambia anakubali. Hivi hivi hivi, yani kila kitu anakubali.
Basi usijali, tuendelee kusaidiana, sawa?
Sawa, sawa Turbo mshangazi.
We.
Wewe mbona naona kataa kupita Turbo mshangazi?
Kwani usikii Kiswahili?
Sawa.
Unataka nikugeuzie kibao eh?
Hapana. Hapana. Samehe.
Ah, sawa, hongera yako.
Ah, sawa.
Haya, kwa hiyo.
Haina noma. Hapo wenyewe fresh tu.
Yaani afadhali nimekutana na wewe.
Ndio.
Huu mguu nilikuwa nakuja mtaani kwako hapo nikupe hela yako. Wewe chukua kwanza. Vipi? Unakataa hela tena?
Nisikilize.
Ehe.
Kilo safi mwanangu. Mimi hela mwanangu nimekusamea. Yaani sitaki hela yako wala sitaki chochote kutoka kwako mwanangu. Mimi nimekusamea kiroho safi. Wala hamna shida mwanangu.
Hapo ndo nilikuwa unakuwa na feli sasa. Wewe siku ile siku unataka hela yako wewe.
Hamna. Yaani mimi nimekusamea mwanangu. Mimi nimekusamea kiroho safi. Na ule ugomvi mwanangu nisamee mimi.
Mimi siwezi nikakuelewa, siwezi nikakuelewa.
Basi.
Yaani hela yako ulikuwa unadai kinguvu alafu leo hii unakataa. Hata kama ni ungenielewa kweli.
Unanielewa si nimekusamea au?
Mimi nimekuletea hela yako, nimetafuta na
Sikiza mwanangu nikwambie. Sikiza nikwambie neno moja kiufupi yani. Kama soma wewe. Ile hela nimekusamea. Ule ugomvi uliotokea pale nisamee mimi. Pia mwanangu. Yaani ukiniona mimi kuanzia leo yani na siku zijazo huko mbele. Wewe nikaushia kama unijui mwanangu. Wewe mwanangu, yani una vitu yani vya mazingira sivielewi.
subiria. Mazingira nini? Mazingira nini? Mimi nakupa hela yako alafu leo unakataa kwa nini?
Sasa nimekusamehe kwani lazima?
Sasa unanisamehe vipi?
Mimi sitaki wewe, mimi sitaki.
Mwanangu hapo ndo kuja unafeli, hapo ndo nakuwa nakuja naanza kukuona mbaya. Mwisho wa siku anze kulalamika, oh Zefaso hataki kunipa hela yake, mtaa mzima unanitangaza.
Kwani wewe ndo unanidai au mimi nakudai?
Mimi nimekuja kukupa hela yako.
Wewe ndo unanidai au mimi nakudai?
Wewe unanidai saa, mimi ndo
Ushakuona mtu anamlazimisha mtu kulipa deni? Mtu anadai sio kulazimisha kulipa deni. Mimi sitaki babu hiyo hela. Wewe endelea nao, mimi nimekusamehe kiroho safi.
ila mwanangu usije ukanidai kwamba sijui hela yangu. Mambo ya kulalamika lalamika mimi waga sipendi mwanangu. Mtaa mzima unanitangaza Zefaso namdai hela. Hizo issue mimi sizitaki. Yes. Jamani, yaani siku hizi unazurura.
Sema.
Nimekuja nyumbani kwenu hapo sijakuona, nimekuletea hela yako.
Una shida gani na mimi?
Nimekuletea hela yako.
Hela ipi?
Umesahau ulionikopesha juzi kati hapa.
Hela ipi mimi nilokukopesha?
Wewe si umenikopesha hela ya shilingi 10,000.
Sitaki. Kwanza hata hivyo.
Hebu chukua hela yako.
Sitaki. Yaani licha ya hivyo unaponiona mimi hapa, mahusiano yote yanaifia hapa hapa. Sitaki mahusiano na wewe.
Yamefia hapa kivipi?
Sitaki mahusiano na wewe Zefaso.
Sasa mahusiano yangu mimi na hiyo hela inakuwa vipi tena? Yaani unaanza kukataa hela, unakataa hela afu mahusiano hautaki.
Inakuwa vipi?
Haya mimi nakuelewaje hapo?
Unanielewaje? Wewe umeshaanza mahusiano na majini sasa hivi.
Majini?
Unataka unifanye mimi msukule?
Majini tena mimi?
Hayo majini.
Hebu acha masiara, acha masiara, acha masiara. Mimi niko serious. Nimekuja nikupe hela yako. Alafu unaanza kuniambia masuala ya kuachana, mimi sikuelewi.
Hiyo hela sitaki na mahusiano na wewe pia sitaki. Over.
Grace. Grace. Wewe Grace wewe. Ina maana kashaona niko na jini. Huyu jini nitakuwa kashafeli sasa. Yaani kama kashaniona na niko na jini tayari huyu jini kashafeli. Hela yenyewe hataki. Uko wapi? Uko wapi? Nataka uje tuongee.
Umeniita, una shida gani? Nimefika.
Kitu gani umekifanya kwa huyo mshangazi?
Nimefanya hicho kitu kwa sababu nakuhitaji.
Nisikilize, nisikilize jini, si jini, si dada. Yaani mimi siwezi nikadate na jini. Yaani hilo tambua kabisa. Siwezi nikadate na jini. Umenielewa?
Unasemaje?
Siwezi nikadate na jini.
Unataka nikufanyie kitu kibaya?
Yaani ni wewe sasa, ni maamuzi yako.
Unataka nikakufanye kitu kibaya huko katikati ya bahari, si ndio?
Wewe umeamua, ulisema unanisaidia. Sasa unanisaidia, mshangazi wenyewe sasa hivi haonitaki.
Kwa sababu nakuhitaji wewe.
Kwa hiyo umeenda kuharibu, si ndio?
Ndio.
Mimi sasa sikutaki.
Sasa tunaondoka mimi na wewe.
Unaondoke na nani?
Tunaondoka.